Maana yake, maana kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyaje? Masahaba walifanyaje? Wanafunzi wa masahaba tabi'in walifanyaje? Wanafunzi wa tabi'in atba'u tabi'in walifanyaje? Na wanafunzi wao maimamu wakubwa wa dini walifanya nini? Watu walioishi ndani ya zile karne tatu bora walifanya kitu gani katika kuitekeleza aya hii? Je, yafaa sisi kutunga na kufanya lile ambalo silo walilolielewa wale, silo walilolifanya wale, tukaona kwamba sasa hapa maana ya faliyafrahu ikifika tarehe 12 ya mwezi wa mfunguo 6 tutoke na madufu na twari zetu, tutoke na firimbi, tutoke na matarumbeta, tukishika miengo yetu tukishangilia kwamba kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twaimba na kucheza na kuruka. Ndiyo maana ya faliyafrahu. Hili ni swali la msingi sana. Kama si hivyo ni vipi? Kwa hiyo hili ni jambo tunatakiwa Waislamu tujiulize. Sasa wewe ukija tu ukasema kwamba hawa ni mawahabi bwana, hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa faliyafrahu, wao hawataki. Sisi hatutaki kucheza ngoma, sisi hatutaki kupiga ngoma na kuimba na kucheza. Hilo jambo halikubaliki, halipo. Kama kuna watu watakuwa wameingia kwenye makosa na wanastahiki kuitwa wahabi wa kwanza ni masahaba, kwa sababu hawakufanya hivyo mnavyofanya nyinyi. Tuambieni ni wapi Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali baada ya kushuka aya hii, ilipofika tarehe hiyo ambayo nyinyi mwaisema, walisimama na ngoma zao na madufu yao wakaimba na kucheza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazawa? Wapi? Aina dalil? Dalili iko wapi? Sasa kama haipo, nyinyi mmetoa wapi jambo hili? Na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio sunna ya makhulafa ar-rashidun. Na sisi tushatofautiana. Faman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Atakayeishi miongoni mwenu atakuja kuziona tofauti nyingi, tofauti katika tafsiri, tofauti katika kufanyia kazi ayat na ahadith, tofauti mbalimbali atakuja kuziona. Nyinyi shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Uko wapi mwenendo wa makhalifa waongofu katika hili? Kuna wengine wanasema sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataweza vipi kushika twari aimbe kwamba mimi nimezaliwa Maka tarehe 12, baba yangu ni fulani, mama yangu ni fulani, itawezekana vipi? Kwa nini isiwezekane? Mbona alipoambiwa aswalie, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, alitekeleza amri hii Mtume sallallahu alaihi wasallam na ajiswalia mwenyewe. Kwa nini useme itakuwaje? Kwa nini? Kwa sababu yeye ana nafasi ya kuitabiki sheria, angetuonyesha namna ya kuitekeleza ibada hii. Masahaba walikuwa wakimjua vizuri Mtume, na ndio wangemsema vizuri zaidi. Sasa wakafanya vizuri zaidi ili sisi tukapata mahali pa kuiga.